Of our country is bright with the young people here.
Hundreds of pupils from Kwa Mutavi Comprehensive School in Makueni constituency are staring at serious health and safety risks due to poor infrastructure in what parents from the school say is prolonged neglect by both the school leadership and Makueni constituency leadership. The school's toilets are in a deplorable and unhygienic state, something that is posing a severe health hazard to learners. The situation has left parents deeply concerned about the safety and well-being of their children. Speaking to reporters, parents expressed frustration and disappointment, describing the learners' environment as life-threatening.
Tumefanya hii shule ifike kiwango iko ni wale viongozi tumepata nyuma ya wale waanzilishi. Nimesema hii shule ilianzilishwa na sub chief ambao hakuwa amesoma, hakuwa ameenda shule hata mkoko, chairman yako kuwa ameenda shule. Na ninashangaa sana kuona wakati hii ndio wale wanasomesha, wale wazazi wa hapa ni watu wamepitia shule, na ndio mbaya kuliko wale wazazi walianzilisha wakuwa wameenda shule.
Kuna madarasa mengine ambayo kuta zao zimebomoka kiasi ya kwamba mwalimu akiwa ndani tunamwangalia, tunamuona, tukipita watoto hata hawaconcentrate na masomo, wanatuangalia huko nje tunapopita. Au ukiangalia katika vyoo zetu hazikai vizuri, mashimo yake yani ni mbaya tu, ni mbaya tu, ni mbaya sana.
Tambu wakati wa maanzo ndio iliingia pesa kidogo, almost around 300 250,000, na ikafanya renovation darasa ziko hapa nyuma yangu. Sasa hivi kutoka wakati huo mpaka saizi hakuna hata hela yoyote imeshaingia. Pesa iliingia kidogo ni ya capitation, angalau tumejenga shule darasa moja la YSS pale nyuma bado haijaisha. Ile ingine ni pesa ya Kipil, hiyo iliingia milioni 1 ikajenga darasa moja pale ikaisha.
Laikipia Governor Joshua Irungu has given a stern